Moja kwa moja na kupeleka Magarini. Hii ni kaunti ya Kilifi aliko mwanahabari wetu Fatuma Bugu. Fatuma, tujuze mengi kutoka kaunti ile. Awali tumezungumza, walikuwa wamesema maandalizi yanaendelea kupiga hesabu za lala salama. Je, wameanza kuzitangaza?
Naam, kwa sasa bado zoezi zima la kuhesabu kura bado linaendelea, na kumbuka kwamba leo imekuwa siku ya matokeo mengi hapa katika eneo la Magarini, kuanzia viongozi ama wale wagombea wa kiti hiki cha ubunge wakitoa lalama zao kuhusiana na maswala ama njama za uwizi wa kura, na baadhi walisema kwamba pia baadhi ya maajenti wao wametimuliwa katika vituo vya kupiga kura, na kuna eneo kule la Kanagoni ambako tulimuona yule mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga alitimuliwa na wakazi wa eneo hilo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamejiri siku ya leo, na kwa mengi tusikize taarifa ambayo niliandaa siku ya leo.
Katika baadhi ya vituo kati ya vituo 193 eneo la Magarini, idadi ya waliojitokeza ilikuwa finyu. Katika shule ya msingi ya Mjanaheri, shughuli za upigaji kura zilianza kwa sintofahamu baada ya wakazi kukumbana na changamoto ya kutambua vyumba vya kupigia kura.
Tunataka mtu kama anarejistiwa anajua anapiga hapa Mjanaheri, aingie apige tayari atoke. Sasa naangalia watu hasa sasa hii, angalia mtu anaangalia majina mpaka ujue sijui nini. Mtu anataka kutafuta.
Ningira kuzunguka mzee kwamba manazibuja bulea.
Sasa tunapata shida sasa sisi. Tunapata shida.
Bado haujapata jina lako?
Sijapata jina langu mimi.
Kuna shida
Nataka nijue jina langu liko wapi.
na kuna ID yako?
Niko nayo mimi.
Nipe ID.
Sasa mimi najulikana napiga Mjanaheri, naangaliwa tu. Anapiga anaondoka. Sisi tunatafuta bwana.
Uko room 2 baba K.
Room 2. Sasa unaona.
Sheria gani? My agent is the uttermost agent. As far as it is concerned, this room is not congested. You either have the two of them or you have my agent, the other one out. Full stop.
Tahadhari iliongezeka wakati mgombea Harrison Kombe wa chama cha ODM alipozua vurugu akidai maajenti wake walitemwa nje, tukio lililochangia mvutano katika kituo hicho.
Shika na uingie ndani na uangalie kila kitu inafanyika. Pigia alio wako ama nimpigie. Pigia alio wako ama nimpigie. Kama mlikula ni huko, kama mlikula ni huko, hapa mtafanya justice. You will do justice.
I was with him. There was just a bit of a I don't want to call it a confusion, but jambo ambalo kwamba liliweza kutatuliwa. His people are already inside, and the party people are inside, so it's very, very much okay.
Huko Kanagoni, mgombea Stanley Kenga wa chama cha DCP alipiga kura mapema, lakini muda mfupi kabla ya kufika kwake, vurugu zilizuka baada ya mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga kufurushwa na wakazi. Walihoji sababu ya uwepo wake nje ya kituo, wakisema kuwa kama alikuwa ajenti basi alipaswa kuwa ndani ya chumba cha kupiga kura na si nje.
Ni atoke nje.
Ni agent wa nini? Agent gani?
We don't want to see him here.
Agent wako ndani mko nje.
We don't want to see him here.
Toka nje, toeni aende.
Pia tumekuwa na hiyo changamoto kwamba baadhi ya agents wanapoenda kwa vituo wananyimwa nafasi ya kuweza kuingia. Tumekuwa na kesi moja ya Marikebuni Primary. One of our agents amekatazwa kuingia kwa kituo, then ikabidi tuweze kufuatilia.
Lakini taswira ya kugusa moyo ilijitokeza Mambrui pale mwanamke mmoja aliwasili akiwa amembeba mtoto wake mgonjwa kupiga kura.
Na kwanza tumekuja na mgonjwa, kwanza tupate haki yetu, haki muhimu kwanza. Yeah.
Maisha pia muhimu.
Maisha ni muhimu, lakini pia haki yangu, kwa sababu nimekaa maisha duni miaka yote bila maendeleo yoyote. Yeah. Miaka yote sisi tumekaa Mambrui hatujakumbukwa na chochote, lakini safari hii tumeamka tunataka maendeleo.
Kadhalika, vyombo vya usalama vinawahakikishia wakazi kuwa utulivu na uwazi utazingatiwa. Wapiga kura wa Magarini sasa wanasubiri matokeo ya ni nani atakayeteka kiti hicho cha ubunge kati ya wagombea 9 katika kinyang'anyiro hicho. Fatma Bugu, NTV, kutoka Magarini, kaunti ya Kilifi.
Naam, kama unavyoona hapa shughuli nzima ya kuhesabu kura bado inaendelea. Hiki ni kituo cha Jamnaheri hapa eneo la Magarini. Kumbuka kwamba Hali hapa ni tulivu, mawakala wa vyama na wachunguzi wanafuatilia tu kwa karibu kuhakikisha kwamba kuna uwazi na uadilifu wa mchakato huu muhimu. Tutakuwa tu tunafuatilia zoezi hili na hapo baadaye tutakuwa tunaelekea katika kituo kikuu cha kiufundi cha mapimo ambapo baada ya kuhesabiwa kwa kura hizi katika vituo 193 vitakuwa vinapelekwa kule kwa hesabu ya jumla, na hapo ndio tutakapokuletea tu mubashara ni nani atakayechukua kiti hiki cha ubunge katika eneo hili la Magarini. Kwa sasa narudisha usukani kwako Lofty Matambo.